Mwaka uliopita party leader wangu Musalia Mudavadi na wajumbe wengine katika chama cha ANC, kwa kupenda mambo ya tumbo na mambo ya mfuko, waliuza chama chetu cha ANC kule Sugoi kwa wheelbarrow. Wakati niliona hiyo maneno, mimi nikaamua Aseka na nikakuja nikaongea na watu wa Khwisero, tukasema ya kwamba sisi watu wa Khwisero Sugoi hatuwe. Juzi walikuja hapa Khwisero, na wacha niwashukuru wananchi wa Khwisero. Wakati mliwaambia hapa ni Azimio la Umoja, Mheshimiwa Deputy President akirudi Khwisero aje auze sera. Kuja hapa tuuzie sera, pana kuja hapa kutusi Mheshimiwa Atwoli. Mheshimiwa Mudavadi akija Khwisero kuja uza sera, pana kuja kulialia kama mama ambaye ako maternity. Hii Khwisero nataka nitangaze ya kwamba Khwisero ni Azimio la Umoja.
Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula walikimbilia huko kwa Ruto. Sasa tulikuwa tunangoja watuambie ni nini walipewa kule. Wamezunguka Vihiga, wamezunguka Busia, wamezunguka Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia. Hakuna kitu ambayo walisema wamepatia hao wawili kwa hiyo muungano yao. Badala ya hiyo tumesikia wakitoa matusi.
Sisi kwa Azimio tumesema tuta lock Western na team leader wetu wa Western Wycliffe Ambetsa Oparanya na Atwoli. Alafu tukisha deliver yote kuanzia kwa governor, MCA, MP, senator, sisi we are demanding from Raila Amolo Odinga, the fifth president, that Wycliffe Ambetsa Oparanya amend the constitution. Oparanya awe the first ever prime minister kutoka kwa Waluhya.
Buy Musalia, get Wetangula for free. Wakitembea, si ndio? Walisema hiyo ilikuwa political move. Kwa Kiingereza tunasema that was not a political move, it was a commercial transaction ya tumbo yao. Na nataka wale watu wa vitina wawache vitina, wajue sisi tumesimama kitete kwa Azimio. Wale wa uvumi waendelee na uvumi yao, haitaenda mahali kwa sababu sisi tumesimama imara kabisa na Raila Amolo Odinga.
Huyu kijana hatakuwa president, na sijaona kitu inabadilisha mawazo yangu ya kwamba yeye atakuwa president. Na ni nini inafanya nyinyi mseme ya kwamba mtachukua yeye kama president? Mama Anna pale kwa kaburi, she's not happy na siasa ya mtoto yake kununuliwa, kuanza kusimama kwa platform na kutukana wale waliofanya matanga yake kufana. She's not happy. Na wale wako katika kaburi huona, mnasikia? Wale wako katika kaburi huona. Kwa ajili Biblia Takatifu inatuambia watafufuka enzi za mwisho watakuwa. Hata kama si hivyo, sisi wenyewe tunajua hawafi. Sijira bantu befu nibashira okutya mu kanisa, abe inyengo bokhupa inyengo babolanga nabo. Kabla watu wetu hawajachukua dini, walikuwa wanaongea na wale wapendwa wao waliowaacha. Kwa hivyo hawafi. Na Musalia mumwambie kama iko hapa mtu mzee awache kupiga wale walimsaidia kusindikiza mama yake. Kwa ajili mama yake atamuita. Mama yake anaenda kuita yeye. Anaenda kuitwa. Western watu wananiambia sisi na Azimio. Na kuhakikishia Wakenya that elections Itakuwa fair. Na don't incite anybody. Huh? Because hiyo group ya William Samoei Ruto, angalia wale watu wako around him. Huh? Wakora mtupu.